Tunazidi kupata elimu kuhusiana na bahari na mambo mengi ambayo yanapatikana katika bahari. Sasa leo hii tunataka pia tufahamu kuhusiana na miezi ambayo samaki wanapatikana. Pengine unajua ni miezi gani ambayo samaki wanapatikana, lakini miezi gani ambayo samaki huwa hawapatikani. Watu huwa wanalalamika kwamba samaki leo hayupo, leo hayupo, lakini leo tutajua. Je, kuelekea katika msimu huu wa Christmas tutaweza kupata samaki? Ambatana mimi Jackson, bila kusahau ninaye Jacqueline mtaalamu. Lakini pamoja na hayo nipo na mvuvi kaka hapa anapambana, anaweka mitego yake vizuri sana kujiandaa pia na usiku kwa shughuli. Wengine ambao tunakuwa tumelala, yeye anaingia katika kazi. Bwana, mambo vipi?
Fresh basi. Karibu sana.
Hongera sana kwa kazi ambayo inafanyika.
Asante. Naam, najishughulisha na kazi zetu ndo za kila siku hizi. Natupatia maraji. Karibu sana mwandishi.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Saidi Jumanne.
Saidi Jumanne, wewe ni mvuvi kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Nafika hata mwaka hata 9, 8, 10.
Katika uvuvi wako pengine ulishai kwenda baharini alafu ukatoka hauna chochote?
Ni riziki kwa sababu mipango ya bahari unavyotoka sio kwamba unategemea kila wakati utaenda kuvua. Ila wewe unaomba Mungu kwamba Mwenyezi Mungu bwana, mimi natoka na kwenda kutafuta riziki, chochote nitachokutana nacho ni heri kwangu. Kwa hiyo unaweza kaenda leo ukapata shilingi 2000, 3000, 4000, inategemea na samaki. Siku mnaenda mnajaza chombo mnapata hata milioni, 500,000, 600,000.
Milioni?
Riziki Mungu, bahari haina milango kusema kwamba samaki watakuwa wanapita huko tu bahari kubwa, hata humu pia anatembea samaki, anatoka ndani anakuja nje. Kwa hiyo ni chochote riziki inapokwenda. Kama wewe leo unaweza kutembea sehemu ukasema bwana naenda kutafuta ajira, bwana nimeajiriwa sehemu fulani, nimepata ajira ya kulipa mwisho wa mwezi 100,000, 200,000. Mwingine anakuambia mimi nalipa milioni, milioni 2, milioni 3. Basi kazi ya uvuvi haina guarantee. Kwa hiyo chochote kitu unachokutana nacho unaweza kukifanya kama maarifa mengine. Mwenyezi Mungu atachokujalia ndio hicho hicho. Kuna siku ukikosa mpaka mwenyewe unaweza ukakufuru. Ukasema Mwenyezi Mungu, mbona umeninyima, umempa babu wale amevua bwana, mimi nakosa hata samaki mmoja. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu amejalia yule babu wale akivua vile vile anakukumbuka mvuvi mwenzie. Anakuita bwana njoo bwana mpe samaki mmoja, ukaenda kuuza 60, 70, anakwambia mpata hela kula bwana, fresh bwana nimepata, anakupa na 2000 bwana, kapata mazingira tena kuongezea unga. Na ndio maisha yetu yanavyokwenda.
Ni miezi gani kabisa ambayo samaki huwa hawapatikani katika hii bahari? Yaani wewe mnajua kabisa huu msimu huu wa moto.
Hii ni miezi kama kaskazi, kusi. Kusi upepo unakuwa unavuma sana.
Kusi ni wapi?
Kusi nazungumzia ni huku unapotokea upepo kutokea kaskazini kuja ndani kama huko Mafia, upepo unakuwa unavuma sana. Kama sasa unavyoona nafikaga hatua mpaka hizi boti za Bakhresa muda mwingine hazitoki. Upepo ukiwa mwingi. Kwa hiyo hata boti hizi zingine za huku nakuwa hazitoki vile vile. Kaskazi kidogo ndio inakuja inalegea legea, vitu vinapatikana, ndio kama hivyo unapokuja tunapoelekea huko ndio itakuja mwezi wa pili wangapi utakuwa kaskazi. Ila huku unapokwenda huku Matarai pia, Matarai ndio vitu vinakuwa vingi.
Matarai?
Inakuwa vitu vingi sana.
Yaani Matarai ni nini?
Matarai inapozungumzia upepo kidogo unakuwa umelegea legea. Ni Viswahili vya pwani ambao tuvitumia. Hata samaki pia wana majina yao, ila wewe mtu wa Tanga anaweza kumuita samaki huyu sisi labda daga mchele. Akafahamika tu daga mchele kama daga mchele. Kuna samaki mwingine mdogo mdogo anaitwa parawe, ila wengine kule wanamuita jina lao. Ni kama watu wa pwani asili ya huko, pwani wa huko wanaita hivi, watu wa pwani huko wanaita hivi. Kama kuna mwingine anaitwa jodari, mwingine akamuita sewa ni mdogo, ila jodari ni mkubwa yule ambaye amekufikia hatua jodari kisewa kinakuwa ni mdogo saizi hii. Kuna korekore, korekore wako aina yake. Hata samaki wako aina nyingi. Ila akawa ni jina hili. Akaitwa huyu korekore, korekore Salehe, huyu korekore nani, huyu korekore fulani. Kwa hivyo vyote hivi vinategemeana. Tukija katika mazingira ya upepo, nilivyozungumzia upepo kama kipindi hichi, vitu vyenyewe kwanza vinakuwa vinapanda bei, ya uvuvi unakuwa ni mgumu. Sababu wanasema upepo unapovuma basi hata samaki pia ukimbia. Wanakimbilia maji mengi huko. Kwa hiyo wavuvi wa maji ya karibu wanapata shida na wavuvi wa maji ya huko kidogo angalau kwao. Kutokana na huko samaki wanakuwa wanakimbilia maji mengi. Kwa hiyo samaki akai sehemu vyanzo vya kula vyenyewe vinakuwa ni vya shida. Alafu vile vile mawimbi yanawachanganya sana. Kwa hiyo samaki wengi wanakuwa wanaenda ndani huko kwenye bahari kubwa. Na hapo ndo unapokuta boti nyingi hizi za kawaida hizi zikiwa upepo mwingi kama hivi zinapaki. Zinasubiri kwa muda kwanza, ikifika tarehe ngapi wanasema sasa upepo kidogo umepungua, tunaelekea sehemu zetu za kutafuta riziki. Na wao ndo wao wanaelekea. Bwana akipata leo ndo mbili ndo tatu angalau ziki na hali imelegea leo. Hali imelegea, kesho kutwa unakuta neema inafunguka. Na kipindi hichi kigumu Mwenyezi Mungu akitaka kukujalia unapata riziki na unakutana na bei. Ni kama nilivyozungumzia, vipato vinatofautiana. Mimi naweza nikavua ndoo tatu, wenzangu wakavua ndoo 30, ndoo 40, ndoo 50 mpaka ndoo 100. Na watu wakagawa 500,000, milioni, watu wanagawa mpaka milioni 2. Wote ni uvuvi. Inategemea uchovua kina thamani ya ile au hakina. Unaweza ukavua kipindi kile kile cha matarai tunazungumzia kama hivyo, kawa ni umbo. Sokoni ikafika ndoo hadi 2000 ya dagaa mchele. Tunaanika.
Kuna uanikaji hapa hapa tunaanika nini kipindi hicho tunamaanisha ni dagaa umemwagika wengi sana. Kwamba hata mnunuzi yule mfanya biashara anakuwa anaringa. Anasema kipindi cha njaa kama hivi mmetunyanyasa sana. Tumenunua dagaa mpaka 180,000 ndo. Sasa wewe unakuja mvuvi na unasema kipindi chenu sasa cha kujidai. Unakuta unauza mpaka boti yenyewe inabaki ndoo 20 ndoo 30. Sasa unajua uzipeleke wapi? Ndoo 30 ndoo 40. Unaangalia unahariji unarudisha. Maana kwa hariji maana ni pesa ambayo unachukua ya mafuta, ya vyakula mnavyoenda baharini. Ukiangalia hariji imesharudisha. Umepata hela ya kula riziki ndogo ndogo. Hivyo bakia hizi watu wauzie wanikaji hizi ndoo hata shilingi 2000 au 1000 moja wakaanike. Ndio pale wanikaji wanachukua dagaa wanaenda kulianika. Dagaa wakavu kama unavyoona kwenye market huko masokoni makubwa ya nini. Dagaa anaanikwa, wale wanaenda kusafirishwa, wanaenda Kongo wapi wapi. Na raia humu tunakula dagaa wakavu, wao wakiwa na umbo.
Sasa nyie mnapenda samaki wawe wengi, maana wakiwa wengi pia soko linashuka. Wakiwa kidogo, nyie mnapenda wapi sasa kama wavuvi?
Sisi bwana wavuvi tunapenda neema iwepo. Maana hataki wa wengi na si riziki tunapata angalau chochote kitu. Sababu hata kianikwa hivi wana guarantee, wanauzwa vile vile kama vile vilivyokuwepo. Mfuko unaweza kufika ndoo 80,000 70. Yaani ni utashi wa mtu kujiongeza kwake, maarifa yake kwamba je, nikifanya biashara, yani kama unavyoona mimi nanunua naenda kuuza bichi labda kwa mfano, kuna mwingine ananunua anatembeza, kuna mwingine anakaanga pia.
Kwa hiyo tutarajie kwenye mwezi huu wa 12 mpaka Januari samaki watakuwa shida.
Kwa shida sana. Upepo unakuwa ni mwingi hapa, ndo kwanza tunaanza. Yaani upepo hapa ndo umeanza.
Sasa wewe katika shughuli zako za uvuvi, pengine ni jambo gani ambalo ulishakutana nalo au tukio ukasema hii tukio bwana huko baharini siwezi kusahau?
Tukio nilokutana nalo mimi ni tukio la kuzama.
Kuzama.
Kuzama. Kuzama kwangu tulipoteana wengi. Tukaanza kutafutana, boti yenyewe ikazama. Tulikuwa hatuna taja kati life. Kikubwa tulikuwa tunatumia ujuzi wetu tu kuogelea. Ila Mungu alitujalia, mwenzetu mmoja alipoteza maisha. Wengine tukapata kuokolewa, tulidaka yale maboya ya madumu, tukapata kuelelea. Kwa hiyo mpaka ifikia ilikuwa ni usiku mida saa 8. Kwa hiyo tujikuta mpaka asubuhi tumechoka, tuko hoi. Mpaka tunakuja kuelea, tunakamata usingizi ushatushika na kuchoka, tushachoka, tushakata tamaa kabisa. Tuna Mwenyezi Mungu atujalie tukaona chombo ndio kinapita ndio kutusaidia, lakini tulikuwa tushakata tamaa kabisa, na nikasema kuanzia leo uvuvi naweza nikausimama kwa hiyo kazi. Ila nikajalia Mwenyezi Mungu achonijalia, nikajua hii ndio kazi yangu ya maisha na nipa riziki naendesha familia kupitia kazi hii. Yale mazungumzo yalikuwa ni pale kwenye ajali, lakini baadaye nikishakuwa mzoefu naamini ni changamoto za kazi, kwamba hata mtu huko juu pia hata fundi gereji anaweza kaangukiwa na injini katika kufungua. Ni changamoto zetu za kazi nakutana nazo, tushazoea. Chochote kitu kinaweza kutupelekea katika hali yetu ya mazingira tunavyokuwepo.
Ilikuwa kuwaje hii siku mpaka mnazama? Yaani sababu ilikuwa ni nini?
Siku tunazama upepo ulikuwa ni mwingi. Upepo ulikuwa mwingi, nakumbuka ilikuwa ni 2019 Mafia. Upepo ulikuwa mwingi afu tulikuwa tumelala usiku, tulikuwa Kigambani. Tumelala lakini hatukuwasha pampu. Kwa hiyo maji yalikuwa yanaingia ndani. Ikafika hatua ile kibini yenyewe ikawa inabinuka. Kwa hiyo watu tukitoka huku upepo wimbi inapiga, boti inadunda kule inarudi huku. Inapiga kule, kila mmoja rabi nafsi yake. Ikafika hatua nahodha akasema jamani, hapa hatuna cha kufanya, boti inazama. Mwenye uwezo wa kujitetea msaidie mwenzie, mwenye uwezo wa kujua msaada uko vipi msaidie mwenzie. Ndio ilivyokuwa mpaka nakuja kufanya boti inatitia chini, kila mmoja ajikute kwenye maji. Na muda mbovu ilikuwa ni saa 7, saa 8, 8 kama saa 8 almost iko 7 hivi. Mpaka asubuhi. Alipotea ni mmoja tukumuona sababu alikuwa juu kuogelea. Ni ajali ambazo zinatokea kwa hiyo kazi hizi hazina guarantee ukasema labda mimi ninakwenda naomba Mungu niende salama nirudi salama.
Na lishe kutokea pengine ukawa huko huko, kwa sababu huko pia wanasema kuna mambo mengi sana yanatokea, pamoja na kwamba kuna ajali, lakini pia kuna kama majini hivi yanatokea sana baharini.
Yeah, of course mambo hayo yapo yanatokea kwa sababu kazi ya bahari yenyewe ni ya majini. Na kazi ya bahari yenyewe ni ya majini. Kazi ya bahari yenyewe ni ya majini. Kwa hiyo muda wote tunavyokuwepo tunaomba Mungu kwa sababu tunakutana na vitu vingi vingi. Kwa mimi upande wangu sijawahi kukutana navyo, ila kiuhalisia tunavyoongea, sababu kuna kafara ambazo zinafanyika.
Na anafanya hizo kafara.
Hizo kafara wanafanya ni vyombo. Mmiliki wa chombo anaweza kuchinja mbuzi, anaweza kuchinja nini, na dua zinasomwa. Tunaomba Mungu tunavyoondoka riziki. Unajua bwana maboti yana changamoto nyingi. Akishaona mimi nimepata leo, mwenzangu kesho ananikunjia nafsi.
Kwamba huyu kesho asipate, na ndio zinavyokuwa hivyo, wewe mwenyewe unaelewa katika mazingira ya kutafuta riziki kwamba huyu kwa nini apate kila siku. Kwa hiyo pale mabosi ndio wanapojiwekeza kwamba ngoja mimi boti yangu nizindike, nifanye mazingira mengine. Na baharini kuna mambo mengi kama ulivyosema, majini kama unavyozungumza. Sasa samaki wenyewe unavyoona hawa ni majini pia, wanatembea baharini. Kwa hiyo wao ndio wanajua bahari, leo tunampa fulani, leo fulani atakosa.
Sasa kwa nini wakati unajua kwamba hiki chombo pengine mmiliki ametoa makafara kama hayo, mtu unapata wapi ujasiri sasa kuingia pale? Maana pengine watu wa kafara wanasema wanaweza akatoa nyie wote, akatoa sadaka.
Hayo ni maneno tu ya watu wanavyoongea, lakini mimi ninavyoona kwa upande wangu, siku ikifika imefika tu. Na ila wenyewe wanavyosema, wanasema kabla hujaenda kazini inabidi uage kwenu, ujigange kweli kwa kweli, ujue kabisa unaenda kwenye kugombea cheo.
Kila kazi ina changamoto yake, lakini kila kazi ina historia ambayo inakuachia wewe kama Mtanzania, kama mtu ambaye unatafuta riziki. Na kila kazi changamoto hazikimbiwi, lazima tukabiliane nazo ili mwisho wa siku tupate mkate wetu wa kila siku. Baharini ni nzuri sana ukitazama upepo wake, lakini kuna historia nyingi sana na stori nyingi sana ambazo zinahusiana na huko baharini. Umekuwa na mimi Jackson Wilson, endelea kuambatana na sisi mwanzo mpaka mwisho.